Kwa maana kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa na kocha kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya kirafiki. Hii ni michezo ya kufuzu fainali za kombe la dunia. Kuna majina kadhaa ambayo hayajaitwa akiwemo Dickson Job ambaye huyu bila shaka kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza ama kutaja mabeki watano nchini alafu akakosekana Dickson Job. Hii ni jumla na mabeki wengine wa kigeni, lakini tukihitaja mabeki watatu wazawa bila shaka haina utani kabisa. Dickson Job naye ni miongoni mwao, yani iko hivyo, moja kati ya mabeki wazuri sana ambao wanafanya vizuri sasa hivi, quality yake kubwa, amesaidia timu yake kwenye mambo mengi makubwa, ameifikisha hatua ya robo finali CAF Champions League na bado ameipa ubingwa wa ligi kuu, bado amesaidia timu yake kuruhusu magoli machache, ikiwa ni timu pekee ambayo imeruhusu magoli machache zaidi. Yanga imeruhusu magoli 13 peke yake. Sasa Dickson Job ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamechangia kwenye idara ya ulinzi kuhakikisha kwamba Yanga hairuhusu magoli mengi kwa kiasi hicho kabisa, ndicho ambacho tunaweza kukizungumza sasa. Ni ngumu sana mtu kumwaminisha kwamba Dickson Job hajaitwa kwa sababu pengine ya performance yake ama kwa nini, pengine labda kama kuna jambo la kiufundi ambalo limepelekea kocha aite wachezaji wengine akamwacha Dickson Job.